Alhamdulillah, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha kufika katika mantika ya Badr. Hapa ndipo Badr. Ingawa tumepitia mitihani, mara gari limeharibika, mara tumesimama mpaka hima zikadhoofika, watu kutaka kurudi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu alikuwa ametuandikia kufika.
Alhamdulillah.
Na subhanallah, sisi tumekuja katika gari ambalo kwamba lina AC, tumekaa hatuna shida yoyote, lakini Mtume na masahaba walikuja kwa miguu. Mtume na masahaba walikuwa na jua kali, walikuja Ramadhani wakiwa wamefunga, na walikuja kupigana, hawakuja kutembea kama sisi. Kwa hivyo wao walipitia shida kubwa zaidi. Tukikumbuka yale waliopitia wao, na sisi tunapata nguvu za kufika sehemu kama hii. Hapa panaitwa Badr. Badr asili yake ni kisima ambacho kwamba kilichimbwa na bwana mmoja katika Banu Ghifar.
سبيل لا بر مجمع مر بدو، جزاك الله خير. انا بدوي مر، جزاك الله خير. بارك. سبيل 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 سبيل
Tumesema Badr ni jina la mtu katika Banu Ghifar ambaye kwamba alichimba kisima hapa. Mantika kama hii ikajulikana kwa jina lake. Kwa hivyo inaitwa Badr kabla ya vita vya Badr. Vita vya Badr vimeitwa kwa kunasibishwa na jina la sehemu kama hii. Naam. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuja hapa pamoja na masahaba wake 313 katika pambano la hapa. Siku hii inaitwa Yaumul Furqan, ama Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Karim ameita Yaumul Furqan, siku ya kufarikanisha kati ya haki na batil. Yani leo sisi tunaishi katika barakati za Ahlu Badr. Allah anastahili kujiliwa, wacha kwa masaa masiku mzima, hata kama ni kukata mwezi mzima kuwafikia, kwa sababu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na baada ya kumshukuru Mtume, leo mimi na wewe kuwa na la ilaha illa Allah, kuwa na imani ni baraka ya Ahlu Badr walipopambana wao, kwa sababu Mtume swalla salam alimwelekea Mola wake akamwambia, in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi ba'da al-yawm, ya Rabbi, ikiwa wataangamia hawa hichi kipote, basi utaabudiwa katika ardhi, kwa sababu hawa ndio watakaonusuru dini yako. Alhamdulillah, kwa kushinda vita kama hivi ukapatikana ushindi wa Uislamu. Leo mimi na wewe tukawa tunatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatuna jaza ya kuwalipa hawa wallahi, hata kama iko kuja kwa miguu kutoka kwa Madina, wanastahili tuje tuwashukuru. Kutufikia sisi leo Uislamu ni kwa barakati za ahlu Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na Sayyidina Jibril, akaambiwa, akamuuliza nani wabora wa watu kwenu, wale mnaowatambua kwa ni bora kwenu? Mtume akamwambia ahlu Badr, au ndo tunawatambua kwa ndio bora. Sayyidina Jibril akamwambia, na huko mbinguni kwa malaika tunawatambua ni malaika bora, ni wale malaika waliokuja kuwanusuru katika vita vya Badr. Angalia namna walivyokuwa na daraja. Malaika waliohudhuria Badr ndio malaika bora, na watu waliohudhuria Badr ndio watu Mtume swalla salam alikuwa hainui mtu katika majlis, katika sehemu aliokaa, isipokuwa akiingia ahlu Badr.
bora.
Akiingia mtu katika waliohudhuria Badr, anaweza kumuinua mtu ili amketishe pale. Mtume hatangulizi mtu katika safu za mbele isipokuwa ni katika ahlu Badr. Walikuwa na hasana, walikuwa na kinga, walikuwa na cheo, walikuwa na daraja kwa Mwenyezi Mungu na Mtume swalla salam. Mpaka Mtume akisema la'alla Allaha ittala ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Sema huenda Mwenyezi Mungu akawa amewatazama ahlu Badr kwa jicho la huruma, akamwambia fanyeni mnalotaka, mimi nimewasamehe. Maana yake ni kwa hakuna yeyote katika ahlu Badr atakufa nje ya imani. Wana hasana, naam, ni wanadamu, hawana ukamilifu katika ubinadamu ama hawana isma kama mitume, wanaweza kukosea, lakini lazima mwisho wao utakuwa ni mwisho mwema kwa sababu ya vita ama mapambano haya makubwa ambayo kwamba walipambana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba zake, hebu nihesabieni idadi wako watu ngapi? Akaambiwa watu 313. Mtume akastabshir. Tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sayyidul mutafailin, alikuwa ni optimistic. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hali njema. Alipoambiwa watu 313 akasema hii ni idadi ya jeshi la Talut ambalo kwamba lilivuka mto na walishinda, na kama vile Talut na jeshi lake walishinda, na sisi tutashinda hapo inshallah. Lakini vile vile 313 ndio idadi ya rusul, kwa sababu tuna anbiya manabii ni 124,000 na rusul mitume ni 313. Kwa hivyo wakawa kwa idadi ya mitume, wakawa kwa idadi ya jeshi la nani? La Talut. Pamoja na kwa wale idadi yao ilikuwa kubwa, maana Mtume aliwaambia hebu wale kule wanachinja ngamia wangapi kwa siku? Akaambiwa 9 mpaka 10. Akasema hawa wako kati ya 900 na 1000. Ulikuwa na mahesabu makali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukiangalia kwa upande wa idadi walikuwa ni third, yani thuluthi Ukilinganisha na wale, ama robo pengine. Lakini ili tujue kuwa nusra haiji kwa wingi wa idadi wala haiji kwa silaha, ndipo pale Mwenyezi Mungu akitu